Kusema na wamama katika mkutano kwa mambo makubwa na ajabu. Kila mmoja anayetoka hapa Bwana akiwa ni upanga, akiwa ni nguvu, akiwa na uzima, akiwa ni mshale, akiwa ni mvuto wa kuwaleta wengi kwako Mfalme. Maana ni mabalozi wako uliwaita duniani, wainue jina lako, watukuze kazi yako kila unapokwenda. Baba, nashukuru kwa sababu baraka zako zitamwagika, mkono wako utakuwepo hapa kuponya na kuinua na kubariki. Baba, utafanya ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Mungu.
Asante.
Haleluya! Hili ni jeshi kubwa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Hivi viti haipendezi mgeni rasmi anaposimama kuonekana kitu kiko wazi mbele yake.
Bwana asifiwe sana. Bwana tusaidie. Mchungaji nani? Ubarikiwe. Wanasema hii ni mwanzo. Tumetengeneza t-shirt. Nafikiri zitaingia leo. T-shirt za WGI 296 Tarime, tarehe 5 mwezi wa 9 2023, na namba za simu ziko hapo. Ofisi ya Katibu Mkuu AGGCI Taifa. Risala kwako mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa ninakusalimia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninapenda kukupa hongera na pole kwa majukumu yako ya kila siku. Pia ninakupa pole kwa safari ya kuja kwenye kongamano letu. Nasema karibu sana. Ndugu mgeni rasmi, idara hii ya wanawake WGI ilianzishwa rasmi mwaka 2020. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, idara hii imefanikiwa kuendesha semina za kanda, majimbo, taifa pamoja na vyama vya mahali pamoja. Na hili limekuwa kongamano la kwanza la kimataifa tukiwa na mataifa matatu ya nje ya nchi yetu ikiwamo Uganda, Zambia na Malawi. Lakini pia nimekuwa nikipokea salamu sasa hivi kutoka Kenya. Ndugu mgeni rasmi, idara hii imefanikiwa kutegemeza wachungaji na nyumba zao. Ndugu mgeni rasmi, idara hii imefanikiwa kuwaelimisha wanawake wajue wajibu wao katika moja ya Kirumi, kutunza ndoa zao; mbili, malezi ya watoto; tatu, kushiriki shughuli za maendeleo katika taifa, kanisa na familia. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kila penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Zifuatazo ni changamoto ambazo tumekutana nazo. Moja, mahudhurio hafifu ya wanawake kwenye makongamano. Mbili, migongano ya semina za idara na taratibu za kanisa katika mahali mbalimbali. Tatu, ukosefu wa fedha za kuendeshea shughuli za kiidara. Malengo. Ndugu mgeni rasmi, idara hii tumekusudia kuufikia ulimwengu kwa kuihubiri Injili ya Kristo. Mbili, kuwafikia wanawake wote na kutoa semina elekezi. Kupata vyombo vya usafiri. Kuwategemeza wachungaji. Kufanya kazi za mikono. Kuhakikisha kila mwanamke anatekeleza wajibu wake na kutimiza majukumu yake kama ipasavyo. Tumelenga kuwaunganisha wanawake toka mataifa mbalimbali na kuwa kitu kimoja. Ndugu mgeni rasmi, ni kiu yetu, Mungu akitujalia, tunategemea kuyafikia mataifa mbalimbali na kufanya semina za kuwaelimisha wanawake. Ndugu mgeni rasmi, Mungu akubariki kwa risala hii fupi. Asante kunisikiliza, naomba kuwasilisha.
Sala hiyo nimuite kiongozi wa sifa aimbe tu pambio moja kwa kifupi, baadaye tuendelee. Karibu. Sasa ndugu zetu, lugha kidogo inasumbua, na waruhusu mzungumze vile mtazungumza.
Mungu asifiwe.
Amen.
Wanaitwa Juliet Wabwire, pastor, nimetoka Uganda. Mimi iko mkurugenzi wa Ebenezer International Women Ministries. Nimekuja hapa na wamama tena Uganda yote na bishop wangu wa Salamia. I love you very much.
Thank you.
I want to thank the Lord that we are here. It is not. It is our first time to come here, but we are very close friends with Mama Baraka. She has come to Uganda to our international conference over 8 times. And we thank God that we have been blessed by Tanzania. May God bless you richly.
Thank you.
Mungu abariki. Greetings from Uganda.
Yes,
I'm called Pastor Babirye Kibeti. I'm the lead pastor of House of God International Ministries. I'm a mother of many spiritual daughters and biological daughters. I'm married to Mr. Tom Kibeti. I love you.
Ni mke wa Tom Kibeti, yeye ni mchungaji, anatoka kwenye kanisa linaitwa Nyumba ya Mungu. Sasa nimewaita kutafasiria mtaki.
God bless.
Amen.
Hallelujah. I'm very glad to see you. Mimi na furaha tu kuona wewe. I'm simama here to see you. I'm Bishop Esther Nalongo. Okay. Let me talk in Luganda. Nze Bishop Esther Nalongo ne mwami wange Martin Katende.
I am Bishop Nalongo Esther Katende, and my husband is Mr. Katende.
Era nga musumba
He is a pastor and an apostle, and I am his bishop.
omutume. Nze Bishop we. Tulina ekkanisa eya World Evangelical Redeemed Church
They come from a World Redeemed Evangelical Church International.
International. Naye Kenya tulinayo Bishop Joyce Musimbi.
And we have some churches in Kenya led by Bishop Joyce Musimbi.
Navudde mu Uganda, Kampala, mu disitulikiti ya Luweero,
I came from Uganda, Kampala, from the district called Luwero,
bagiyita Mecca mu Uganda.
and they call that district the Mecca of Uganda.
Ye yali olutalo olunene olw'amaanyi.
That is where the war in Uganda was based.
Yeah. Mukama akuume.
May God bless you.
Mwenna mbasanyukidde nnyo.
I love you all.
Mama Baraka maama wange mukwano gwange nnyo.
Mama Baraka is my mama, is my friend.
Ono ye maama wange antwala mu Ebenezer.
This is my mama that takes me in Ebenezer.
Ne Pastor Babirye.
And Pastor Babirye is my daughter.
Ah, yes.
Amen.
Amen. God bless.
Bwana asifiwe sana. Jina langu Mama Phoebe Echago from Uganda in a district called Soroti. I am grateful to be here today. And this is my first time in Tanzania. And I love Tanzania people because I know sometimes that they did something in Uganda. Thank you very much. And we love you. And we love Mama Baraka. She is our friend, our best friend. And she invited us to come here. We did not want to disappoint her. So we had to make sure we come here. I love you so much. And I know you also love us. Niko sawa na nyinyi, napenda sisi sana. Thank you very much.
Hallelujah.
I can add Mama Phoebe, Soroti. It is about 180 kilometers from Kampala. And she has been a leader of women in the three districts for over 30 years. She has just handed over, I think, last year. So we are very blessed. She started as a young girl until she retired. We thank God. And we are blessed that she's with us here. While we organized the Ebenezer Conference in Soroti, she had to invite Pastor Baraka to Soroti.
Yes.
It is very far from coming here to Kampala to Soroti. I think twice, eh? Yeah, Manambia. Yeah, so we are very grateful that we are here. The church and the women of Uganda love you, love this country, and we are blessed to be here. God bless you.
Amen. Kwani kuna umuhimu wa kutafasiri? Mmeelewa? Amen. Huyu wa mwisho yeye ni kiongozi, anatoka Soroti, kutoka Kampala kwenda kwake ni kama kilomita 180. Kwa hiyo ni mbali, lakini amekuwa kiongozi wa hiyo huduma ya Ebeneza kwa muda wa miaka 30. Alafu umri wake kwenye miaka 60. Ni mama mzuri. Maeneo ya Soroti nilishaenda, nilifika kule mara mbili, ni karibu na mipaka ya kwenda Sudani. Kwa hiyo hao watu mgeni rasmi ni watu ambao ninawafahamu, wana imani sahihi kabisa ya Kipentekoste kutoka kwenye kanisa la PAG. Nafikiri nilitoa taarifa kwenye ofisi yako. Kwa hiyo mama, I love you. Thank you for coming in Tanzania. I'm so happy, mommy. I love you. Mwah.
Amen.
Asante.
Tukae wamama. Hivi kauli mbiu yako inasemaje?
Kauli mbiu yetu inatoka Zekaria sura ya 10 mstari wa kwanza.
Kwa nini niseme hivyo?
Kauli mbiu, ngoja nakwambia.
Aha.
Hilo andiko tunalifahamu, si ndio wapendwa? WGI jeshi kubwa. Mmesahau.
WGI
Jeshi kubwa.
WGI WGI WGI.
Jeshi kubwa. Jeshi kubwa. Jeshi kubwa WGI.
Amen.
Jeshi kubwa WGI.
Jeshi kubwa WJ.
Yesu, samahani. Samahani. Samahani kidogo. Samahani kidogo, naomba ukae. Samahani, naomba ukae kidogo kwa sababu mama Msabila. Jamani, naomba nisamehewe, hata kichwa hiki huwa kinasahau.
Tena mimi nitaka kukukaribisha.
Ni wajibu wako. Ni wajibu wake, ni kiofisi kabisa tunaye. Ndio maana nikasema naomba kidogo tu leo, kazi ambayo ningeifanya ni mkabidhi, ilikuwa yeye akaribishwe, huyu amkaribishe huyu, lakini kwa sababu yule ni mgeni rasmi inabidi tufanye hivi. Lakini pia hapa katikati yetu tunaye mama askofu mkuu ambaye yuko juu ya huyu sasa baba. Kwa hiyo na nafasi hiyo pia naomba nimpe yeye, atamtambulisha na mwingine.
WGI jeshi kubwa.
Jeshi kubwa WGI.
Makofi kwa Bwana Yesu. Tukae, tukae, tukae wa mama. Ninayo furaha kubwa kabisa. Kwanza mimi ni mchungaji wa kanisa hili. Ni kweli mimi ni makamu wa askofu mkuu, lakini hapa sasa ni mchungaji wa kanisa hili. Mama Baraka wetu kadonoa donoa angalau wapate na wenzetu hapa. Okay. Hello.
Mama
Oh, Mrs. Kwa?
tunaomba apewe kiti pale. Si kuna vitu vilivyo wazi?
Si unaweza uka nani?
Oh, sorry.
Tusiwanyime sana. Hiyo.
Akae katikati yao pale.
Kaa katikati hapo. Kwanza lugha gani ile? Alikuwa naongea Kiganda. Wewe mama ni Mganda?
Mama babiri
Lugha gani alikuwa anaongea? Muganda? Na? Oh, Buganda. Wewe ni Muganda? Is Muganda? Okay. Wabakaranyo.
Webarenyo Mukama waffe yeebaziwe.
Oh. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijamleta mgeni rasmi ambaye ndio katibu wetu mkuu, tunaye mama yetu kwa kongamano hili ambaye ndio mama askofu mkuu Asumwishe Mwaisabila. Mkurugenzi kwamba amesahau kitu kikubwa. Mimi nilijua kwamba hakusahau, maana ilikuwa ni wajibu wangu kumkaribisha huyu mama. Niombe nimkaribishe huyu mama, nimkaribishe mama yetu. Mama yetu, tunajisikia furaha sana kukuona kwenye kongamano hili. Amekaa pembeni yake na mama askofu msaidizi. Naomba umlete hapa mama yetu. Mama, karibu sana. Mama, mama, mama huyo. Mama, mama. Haleluya. Haleluya. Tumpigie Bwana Yesu makofi, maana safari na mama yetu. Amen. Huyu ni mama yangu. Sijui protocol inaendaje hapa? Inaendaje hapa?
Protocol aongee kwanza huyu,
Inaendaje hapa? Aha, sio mimi moja kwa moja.
maana huyu akiongea huyu haruhusiwi kuongea
Okay, aongee kwanza.
huyu.
Ongea mama.
Halafu naomba usimame huyu,
Alafu simama huku.
huyu yeye asimame hapa, huyu hapa hapa, maana mwanamke asiye wa kwako huwezi kumweka kushoto, unamweka kulia.
Alafu hapa. Hapa hapa. Huyu hapa hapa. Mwanamke asiye wa kwangu siwezi nikaweka kushoto huku.
Huwezi kumweka kushoto, unamweka kulia.
Namweka kulia huku. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mimi naitwa Mama Mchungaji Busungu au Mama Askofu Busungu. Naitwa Elizabeth Busungu. Bwana asifiwe. Amina. Huyo ni mzee wangu, tumetoka mbali. Kihuduma tumetoka mbali. Tumetoka shida shida tumepitia nyingi tu, siwezi nikaeleza. Kwa maana hiyo mpaka leo hii mpaka mwenzangu amebadilika kichwani kidogo.
Nimebadilikaje huko?
Amevaa kitambaa cheupe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kawaida, hata mimi nimo humo humo. Bwana Yesu asifiwe.
Leo miaka mingapi?
Ila mimi ni mdogo, yeye ni mzee. Bwana asifiwe. Mimi sina mengi, ni matani. Tunapenda tu mimi kutaniana tu ili kuongeza siku.
Sio mdogo jamani. Ni mzee kabisa. Maana watoto wake wana wajukuu. Sasa bado mdogo huyu. Bado
Bado mdogo.
mwaka 53 ndio tukashikana kwamba wewe wa kwangu ni wa kwako. Mwaka 73. Ni mdogo huyu. Malizia.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimpatie mama yetu.
Mimi Nimemaliza, nimwachie mama yetu amalizie.
Karibu mama.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wasalimu watoto wangu katika jina la Yesu wa Nazareti.
Hebu ongea.
Nawaambia poleni na safari ya kuja Kahama. Watu wa Kahama, asante kwa kutupokea, mbarikiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwema. Mungu ni mwaminifu. Ya mnavyoniona ningefika Kahama, nisingefika kukosa huyu Mungu wa Nazareti. Ndio maana tupo ndani ya meno hayapo, lakini nguvu zipo. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru sana Mungu ambao ametukumbuka. Kwa kweli wakina mama ametukumbuka. Tulikuwa tumedua, lakini sasa ametuinua.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, maana Bwana ametuinua.
Lakini wanangu, kwa sababu Mungu ametukumbuka, tuwe kitu kimoja. Tukiwa kitu kimoja ndio tutamuona Baba yetu. Tulikotoka ni mbali, hamkwepo jana nilisema. Tulikotoka wanangu ni mbali, lakini tunakwenda ni karibu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wanangu, ninaanza na wamama mchungaji. Mama mchungaji, usiwe na kikwazo na mtu yoyote. Usiwe na kikwazo na mtu yoyote. Kama unataka kumuona Mungu, usiwe na kikwazo na mtu yoyote. Penda kanisa lako ambao Mungu amekupa, lipeleke kwa Mungu wako. Haleluya. Jambo la pili wanangu, mpende mume wako sana. Kama unataka kumuona Mungu, msaidie mume wako. Mimi ninavyosema hapa, usiende kwa mume wako, nataka kitenga meno nayo yanatoka. Ni naomba chumvi, kibiriti, mume wako atapata pressure. Ndio maana wanakufa wanaume, maana sisi wanawake ni wakali.
Umesikia?